Matokeo ya leo kati ya Simba chama lako dhidi ya Prisons nimeyapokeaje?
Ni kawaida katika mchezo, matokeo ya mpira yaliyojitokeza siku ya leo yapo. Kuna kufungwa, kusale, lakini pia kushinda. Kwa hiyo tumeyapokea kama mashabiki, timu imecheza, imejitahidi, lakini haikuwa bahati. Nafasi tumezipata, tumeshindwa kuzitumia, basi ndio matokeo, tutafanyaje?
Kwa namna timu ilivyocheza, wewe unavyoona inavyoendelea, naweza kushinda mechi zijazo na ikatwaa ligi kuu Tanzania bara kama msimu uliopita.
Mechi zijazo itashinda, isipokuwa kuna baadhi ya wachezaji inabidi waongeze morali. Unajua, unapoingia kwenye kupambana, pambana kweli, onyesha kwamba wewe una kitu unakitafuta. Kimsingi kwa sasa hivi kuna baadhi ya wachezaji walioko katika klabu yetu ya Simba hawaonyeshi. Yaani mtu anacheza amerelax kabisa, yani anaona kwamba hii tushawini, kumbe ndo anazidi kupoteza. Lakini kama anaweza kufight na akapambana kama kweli anatafuta kitu, tunapata matokeo. Tunapata matokeo. Yaani sasa hizi wachezaji wa Simba of course wamedrop, yani wanacheza for leisure yani.
Kama nani ambaye unaweza ukatuwekea mfano mdogo?
Wengi tu, Shibobu Akabi anachezea mpira Akabi, akipoteza afati. Deo Kanda tumeona mipira mingapi anapoteza. Mkude mwenyewe amerudi ndio kwenye kikosi lakini hayupo kwenye fomu. Wanacheza show. Tulitegemea labda pale katikati wangetuwekea hata labda Mzamiru kidogo yuko kwenye mchezo. Hatujui kwa nini Miraji Athumani yuko nje. Ni wachezaji ambao wana fight na wakiingia uwanjani wanaonyesha kwamba kuna kitu wanakitafuta, lakini hawa sasa hivi wanacheza ili mradi tu, yani ili mradi kwamba tutimize wajibu. Kimsingi na tuathiri sisi mashabiki. Tunaacha shughuli zetu, tunakuja kuangalia timu. Sawa, kuna kupoteza, hatuwezi kukataa, lakini waangalie na gharama tunazozitumia sisi kama mashabiki kwa ajili ya kufanyaje, kuja kuwasapoti.
Ujumbe wako kwa viongozi wa Simba kutokana na matokeo ya mchezo wa leo ni upi?
Kuhusiana na benchi la ufundi na timu kwa ujumla, mimi naomba tu nimsisitize mwalimu asibezi kwa wachezaji wale wale. Kuna wachezaji wengi wapo benchi wana uwezo wa kucheza vizuri. Kuna kina hawa nani, akina Mlipili wapo, wanaweza wakaonyesha. Ni wachezaji ambao bado, kina Saidi Hassan Ndemla wapo, wana uwezo wa kucheza namba 6, wana uwezo wa kucheza katikati pale na tukapata matokeo, kwa sababu ni watu wanaotafuta nini? Wanaotafuta kitu. Kimsingi yani benchi la ufundi lijaribu kuangalia kwa mapana zaidi kwamba tuna wachezaji wengi wanafanya nini? Tuna wachezaji wengi wanafanya nini? Sio wa Simba ameshasema hakuna mchezaji anayetakiwa akae. Wachezaji wote wanatakiwa wafanye kazi. Basi kama wapo wafanye, watuonyeshe.
Asante, nashukuru kwa time yako.
Haya.
Masuala ya kuletewa mapinduzi ya Mwenye Zahera. Kwa leo Uchebe mwacheni.
Kwa leo Uchebe anaachwa kama kawaida, anaachwa.
Kwa leo mwacheni Uchebe. Kwa nini tulete mapinduzi mapema? Hii ni Simba, tuwe na mshikamano.
Sawa.
Kwani hapa hapa mapema tokeo la leo tu tujenge mambo ambayo sio.
Lakini tunanukuu kauli ya jana wakubwa waliongea.
Sikiliza, tukunukuu kauli ya wakubwa. Huu ni mpira. Wewe si shabiki wa Simba, si shabiki wa Simba na ni mwanachama wa Simba. Umekamilika. Maana ya matokeo matatu ni nini?
Mchezo.
Si mchezo. Sasa kwa hiyo lililotokea leo tutake mapinduzi ya meza yasije yakawa maupepo.
Tatizo, ngoja, tatizo linakujaje Faiba?
Sikilizeni basi. Yasije yakawa ule upepo wa Mwenye Zahera ndio mnataka kuleta kwetu.
Nisikilize, hapana, ngoja nikwambie.
Tuheshimuni Simba jamani.
Katika mpira unavyokuwa,
Kwa leo tuheshimuni Simba. Kwa leo, kwa matokeo ya leo.
mechi kipindi cha kwanza kabisa unaona mchezaji kabisa yani yuko fiti.
Wana Simba tuheshimuni Simba kwa matokeo ya leo. Ndio.
Amepoteana bado nania, kuna mjembe, kuna wachezaji wako nje.
Pale pale katika sabu alichokosea kwenye sabu kakosea hili moja tu.
Swali nikuulize.
Leo alikuwa atoke Shibobu, aingie Kanda, atoke Chama, aingize Rashidi Juma au Dilunga.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie.
Unaenda unamuona kabisa Chama akabi.
Ndio haya tunazungumzia. Ndio haya tunazungumzia. Yaliyo sikiliza basi.
Yani Chama anatucheleweshea magoli.
Kwa leo hii tunamtegemea Kagere Geumia au anakadi
Sasa hutaki kusikiliza.
Chama anatucheleweshea
Sikiliza mimi.
atakuwepo ndani mbele pale.
magoli.
Mimi nakusikiliza, mbona kusikiliza Nakurudishia wewe kwa Chama.
Chama anatucheleweshea magoli siku zote.
Kuna leo mpira unaupiga unakataa. Kwenye mpira yapo hayo. Wakina Ronaldo wenyewe wanacheza saa nyingine wanakosea.
Ni sawa, ni sawa. Lakini unaona kabisa akapotea mapema. Kwa nini usimtoe?
Tusihamishie jukwaa la Zahera huku.
Kwa nini usimtoe?
Jukwaa la Zahera.
Unajua nikwambia kitu ndugu yangu.
Sisi tutaonekana kama sio. Sisi tubakieni.
Yule kocha hajui, sisi tunaumia sana ujue.
Sisi tubakieni Simba kama Simba. Tubakieni Simba kama Simba.
Sisi tunaumia sana ujue, wanachama Uswahilini.
Sisi mashabiki tunaumia bwana.
Tunaumia kweli.
Twende taratibu, twende taratibu.
Sisi tunasafiri na timu mikoa yote.
Ni kweli, ni kweli.
Tunaumia, tunapigika.
Ni kweli.
Kwani sisi hatupendi? Tunaipenda timu lakini kwa leo
Ni kweli.
Kwa mpira wa leo hatutaki tumtoe.
hatuwezi tukaleta upepo wa Mwenye Zahera huku jamani.
Haya bwana, basi mimi nimekubaliana na wewe.
Sawa. Sawa, hiyo.
Haya bwana,
Haya, sikiliza, ngoja.
Mimi nimekubaliana na wewe.
Mfuko wake na mfuko, kila mtu ana mfuko wake kwenda mikoani.
Maoni yako ni yapi, brother?
Tunataabika.
Maoni yako ni yapi?
Mimi maoni yangu kwa kweli kuhusu game ya leo, game tumecheza vizuri, lakini tatizo kwenye upande wa sabu, kocha huwa anatucheleweshea magoli kama ikiwepo, unaona kabisa ni kuna kitu kimeruzi uwanjani. Unajua mtu kama Chama, mtu kama Shiboub, ndio wote ni midfielder, lakini leo tayari walishapotea. Na mechi ile pale, kama wale watoto angewatumbukiza watoto wenzie pale, Dilunga angetia upande wa kushoto, angetia kulia Deo Kanda, biashara hii ingeisha mapema. Hata saizi tusingelalamika.
Mapema sana. Tunalaumiana kiasi hiki.
Mimi nataka kocha anapofanya sabu afanye sabu kwa uhakika. Yes, anaona uwanjani. Sisi hatusemi kwamba kwa ubaya au nini.
Na sisi kocha tunamwambia, ila kulalamika sisi kama mashabiki.
Tunataka sisi kocha tumwambie kwa ubaya, ila tunachotaka hivi, inapofikia anaona mpaka dakika 35 goli hamna, afu Chama yumo ndani, amtoe au la, game inayokuja Chama asimuanzishe, amuingize sabu.
Brother, haya yanakuja baada ya kukosa matokeo, lakini amekuwa akibadilisha kitu mara kwa mara.
Hapana, mimi nakwambia hivi ndugu yangu.